Mafanikio ya msimu uliopita yameisha, tunaanza upya. Ni maneno ya Engineer Hersi, ambapo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi ameweza kufunguka kwa kudai kwamba niseme kwa ujumla, Yanga hii ni familia yetu na sio familia dhaifu, ni familia imara sana, na hii familia imekuwa na mafanikio sana miaka 4 iliyopita, na tunashukuru kwa kile kilichofanikiwa. Lakini nataka kuambia mafanikio haya kwa sasa ni historia, tunaiweka pembeni na sasa tuna kurasa mpya tunayo mbele yetu. Ni msimu mpya, tunaanza mbio wote tukiwa kwenye mstari mmoja, kati ya yule aliyeshuka daraja na yule aliyetwaa ubingwa, wote tulianza kwenye mstari mmoja. Kwa hiyo yote tuliyopata msimu uliopita, magoli, asisti, ushindi kwenye kila raundi ni historia, tunaiweka pembeni. Sasa tunaendelea na changamoto mpya. Rais wa Yanga Engineer Said akizungumza na wachezaji pamoja na benchi la ufundi, ambapo aliweza kuweka kikao maalum ambacho kilikuwa kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya ambao utaanza siku za hivi karibuni, ambapo ameweza kuwasihi wachezaji hao kuweza kuyafunika yote ambayo yalishawahi kutokea, mafanikio yote ambayo wameweza kuwapata kwa misimu minne takriban, kwa kuwadai kwamba anatakiwa yaweke pembeni kwa kuwa yote yaliyotokea ibaki kama historia, ili wagange na mbele ambayo yanaendelea au yatawakabili mbeleni huko, kwa kudai kwamba kama waliweza kuanza kwa pamoja katika mstari mmoja, lakini baadaye wao wakawa mabingwa na huku wengine wakiwa wanashuka daraja, basi inatakiwa ibaki kama historia ambayo washaifanya. Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa vilabu Afrika aliweza kuzungumza haya baada ya uongozi wake kuweza kufanya kazi vizuri zaidi, ikiwemo kuchukua taji la NBC Premier League mara 4 mfululizo, lakini ikiwemo ile ya kuweza kuchukua mataji matano kwa msimu mmoja wa 2024 2025, yakiwemo makombe ya Toyota ya Afrika Kusini, NBC Premier League, lakini CRDB, kombe la Muungano, lakini na ngao ya jamii na kutamatisha kuwa na makombe matano, na huku ikawa ni klabu ya kwanza kwa Afrika kuwa na makombe mengi kwa msimu mmoja, kwa kuwa huwa haitokei.